Wito huo umetolewa na Katibu Mtendaji Tume ya Mipango Zanzibar Rahma Salum Mahfuz alipofungua mafunzo kwa maafisa mipango hao juu ya uingizaji wa viashiria vya idadi ya watu katika mipango na bajeti huko Mazizini. Amesema ni muhimu kujua viashiria vya idadi ya watu ambao ndio msingi katika kufikia malengo ya maendeleo.
Tumeita maafisa mipango hawa ili waweze kupewa taaluma ya kuweza kutumia viashiria vya idadi ya watu katika kupanga mipango ya sekta zao ambayo serikali itaweza kuifanyia consideration katika masuala ya upatikanaji wa fedha katika kipindi hichi tunachoenda nacho cha bajeti ya mwaka 24/25.
Kamishna Idara ya Mipango na Maendeleo Watendaji Kazi Dr. Rukaiya Wakif Mohamedi amefahamisha kuwa ili kuweza kupanga mikakati mizuri ambayo itakuwa endelevu, wameona ipo haja ya kutoa mafunzo hayo kwa maafisa kujua wanapotengeneza mipango katika sekta zao kuhakikisha viashiria hivyo wanaviangalia.
Ili tuweze kupanga mipango mikakati mizuri ambayo itakuwa endelevu na itaweza kutekelezeka bila kuacha grupu lolote au segment yoyote, basi ni lazima tuwafundishe au tuwape mafunzo maafisa mipango wakati wanapotengeneza mipango katika sekta zao.
Wakufunzi kutoka Chuo cha Mipango ya Maendeleo Dodoma, Hamenya Kasesa na Dr. Maseke Mgabo wamesema upo umuhimu wa kutumia viashiria vya idadi ya watu kwa lengo la kufanikisha mipango ya nchi.
Na ili upange lazima uzingatie sana viashiria vya idadi ya watu.
Nao maafisa mipango kutoka taasisi mbalimbali za SMZ wamesema mafunzo hayo yatawajengea misingi imara ndani ya sekta zao na kuyafanyia kazi kwa ufanisi.
Yatatusaidia sana kupanga mipango yetu na bajeti zenye kutekelezeka kwa kuzingatia idadi ya watu.
Ali Rashid, ZBC.